Basi bwana, ibada ikawa imeisha. Naona hapo tupo CGRA. Ibada yetu ikawa imeisha hapo. Watu wanamalizikia malizikia kutoka mara pap. Kumbe bwana mkurugenzi ametuandalia surprise nyingine. Tumetoka tu hivi tunakutana na nini? Tunakutana na soda. Tukapewa soda na biskuti, unaona, kwa sababu tulikuwa hatujala muda mrefu tokea tule tupate kifungua kinywa chuoni wakati tunaanza safari yetu ya kuja huku kanisani. Tukawa tujala, kwa hiyo tumekaa muda mrefu, ikabidi tupatiwe soda na biskuti, unaona. Na ni kwa sababu pia bado kuna sehemu nyingine mkurugenzi alikuwa anatupeleka. Unaona, kuna sehemu anatupeleka sehemu nzuri sana, wewe endelea kuangalia hadi mwisho utaona. Unaona. Ikawa unafika hapo, tuko kuna foleni hapo. Unafika unasema nataka soda fulani, unapewa. Unapewa na biskuti, ndio unakaa unajienjoy. Unakula zako, unakunywa na soda fresh. Unaona? Hapo mmoja mmoja anapita. Kama unavyojua tena chuo chetu kina wanafunzi wastaarabu, yani wote ni wastaarabu. Tulikuwa tumepanga foleni vizuri kabisa, tunapita unachukua soda, unaenda. Unaona? Rais wetu wa serikali ya wanafunzi huyu hapo kajichukulia zake mirinda kubwa kabisa hapo, kaenda zake. Unaona? Na wengine hao ndo kama unavyoona wako na sura ya tabasamu kabisa yani. Sio tena ukutana na soda na biskuti. Kuna ka feeling fulani hivyo unakapata. Unaona? Basi wote tukawa tunapita hapo. Mwalimu wetu ndo huyo hapo anatugawia soda na mwalimu mwingine anatugawia biskuti. Watu wanachagua tu hapo, mimi naomba hiyo, napewa. Kama unavyoona wote tuliokuwepo hapo tukapata soda na biskuti. Unaona msafara wetu wote tulioenda siku hiyo kanisani, unaona mpaka na hao hapo nyuma hao. Unaona hao nyuma hao watoto wadogo hao, au sio wanachuo ila wanahusika hapo chuoni. Unaona huyu hapo mmoja huyo. Unaona basi wote tukawa tumepata hapo. Hadi kameramani wetu huyo amepewa biskuti ingawa yeye hajaonekana, ila naye alipewa biskuti na soda, unaona, ila yeye hakuonekana. Mama sasa nani angemshoot? Yeye kazi yake ni kutushoot sisi. Unaona? Basi safari yetu ikaanza tena kuelekea kule nilikokuambia, unaona. Kuna sehemu nyingine tulienda, kuna garden nzuri. Basi tumefika pale tukaanza kupiga mapicha, unaona. Hiyo picha ya wanachuo wote na wafanyakazi wote wa chuo na mkurugenzi. Hii hapa ya wasichana waliokuwepo siku hiyo wote walipiga picha, unaona. Na hii hapa ni ya walimu, unaona, hao ni walimu na viongozi. Hapa tena ni wavulana wote. Basi tukawa tumepiga mapicha au tukarudi zetu chuoni, na stori yetu ya siku hiyo ikawa imeishia hapo. Bye bye, chao, mpaka muda mwingine.